Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, fala budda an nashkura Allah ala itmami hadha ash-shahr, hatuna budi kumshukuru Allah jalla fi'ula juu ya kuweza kupata fursa ya kuukamilisha mwezi wa Ramadhani. Ashukuru dalilun ala safai nafs, kwa sababu kushukuru hii ni dalili juu ya usafi wa nafsi ya mwanadamu. Ukimuona mwanadamu ana sifa ya kushukuru, ukimuona mwanadamu ana jambo la kushukuru, sio kwa Allah, sio kwa mwanadamu mwenzake anapomfanyia wema, tambua ya kwamba moyo wake, nafsi yake ipo safi. Umemfanyia wema ndugu yako, kama mfano siku ya leo ukaweza kutoa zakatul fitri kabla salati al-Eid, baada ya kumwezesha ndugu yako ambaye alikuwa hajui maskini ya Mungu wapi atapata mchele, wapi atapata pesa ya kununua nyama, wallahi ukampa ule mchele pamoja na pesa, akasema alhamdulillah, namshukuru Allah jalla fi'ula kwa kukuleta kwenye mlango wangu. Tambua huyu ambaye anayeonyesha shukurani ana usafi wa nafsi. Ni wangapi ambao unawafanyia wema na hawana shukurani? Ni wangapi unawafanyia wema wanakulipa uovu? Ni wangapi unawafanyia mazuri wanakulipa mabaya? Kwa hiyo ukimuona mtu ana sifa ya kushukuru kwa Allah, jua nafsi yake ipo safi. Wa taharatul qalbi, na moyo wake uko safi. Wa salamatu sadri, na kifua chake pia kiko salama, kiko safi. Wa kamalul aqli, na amekamilika akili yake mtu kama huyo. Bal inna Allaha, bali hakika ya Mwenyezi Mungu, khalaqana linashkura, ametuumba ili tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Leo umekamilisha mwezi wa Ramadhani, unashindwa kumshukuru Allah. Nani ambaye baada ya kuwa amekamilisha jana amesikia takbira Allahu akbar, Allahu akbar, baada ya hapo alisujudu sujudu shukri? Nani alifanya hivyo? Nani alifanya hivyo katika Waislamu? Baada ya kuwa amekamilisha siku 30 akaamua kusujudu, ambayo ni sijida moja tu, shukran lillahi jalla fi'ula. Man fa'ala hadha ya ikhwani, nani kafanya hivi ndugu zangu? Kila mmoja hajalifanya hili. Hii inamaanisha mimi na wewe hatuna shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani mengi Allah anatupa wala hatumshukuru. Angalia afya yako hiyo. Ramadhani umefunga mwezi mzima shekhe, hakuna siku umeumwa hata na kichwa mpaka Ramadhani imemalizika, umeshindwa kumshukuru Allah. Kuna yule mwenzako analia, ana maradhi ambayo yanamfanya asiweze kufunga Ramadhani, japokuwa amewezeshwa kila siku alishe maskini mmoja, lakini wallah anatamani ndani ya nafsi yake engekuwa yuko sawa aufunge mwezi wa Ramadhani, lakini leo amekosa kuufunga mwezi wa Ramadhani. Kwa sababu gani? Bihikmati llahi jalla fi'ula, hii ni kwa hikma ya Allah jalla fi'ula, akanijalia mimi na wewe tukaweza kuufunga mwezi wa Ramadhani. Hatuna budi kurudisha shukurani kwa Allah jalla fi'ula. Qala Abdullah ibn Saleh, amesema Abdullah mtoto wa Saleh, ma u'tiya ahadun, hajawahi kupewa yoyote ashukura, jambo la kumshukuru Allah, famunia ziyadata, akanyimwa ziada na Allah. Yoyote mwenye sifa ya kumshukuru Allah, Allah huwa anamuongezea katika kile anachomshukuru Allah. Chochote unachokifanya cha kheri ukaamua kumshukuru Allah, wallahi Allah huwa anakuongezea, lakini sisi hatuoni ya jamaa. Kuna watu ambao hapa ulikuwa umri wao pengine ni miaka 30, lakini kwa kheri na amali walizozifanya ndani ya Ramadhan, Allah akasema wacha nimpe bonus 50, lakini wallahi huoni. Na lau kama ingekuwa tunaona, Allah akakuonyesha qiyamul laili uliosimama siku 10 za mwisho, ulikuwa uishi miaka 30 na kupa miaka 50, wallahi watu wengelia sana. Lakini ni mambo yaliyofichika. Mimi na wewe hatuyaoni haya mambo.
Na yote haya ameyaweka Allah kwa hikima yake. Kwa sababu gani? Wacha Mungu ni wale ambao wanaamini elimu iliyofichika ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaangalie maneno haya kwenye kitabu Tarikhul Islami, kitabu nambari 16, ukurasa wa 225. Waqala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, la in shakartum la azidannakum. Allahu akbar. Angalia Mwenyezi Mungu anasema nini? Enyi waumini, enyi wanadamu, mtakapokuwa na sifa ya kushukuru, basi Allah hakika atawazidishieni, atawaongezeeni. Lakini leo hakuna hata mmoja wallahi ameswali angalau tu rakaa mbili, shukran lillah, akasema wallahi namshukuru Allah, nimekamilisha mwezi wa Ramadhan. Wallahi hakuna. Yule ambaye yupo asimame nimuone. Na ukisimama ikiwa unaamua kutudanganya, Allah hadanganyiki, anakuona. Wallahi hakuna aliyeswali rakaa mbili shukran lillahi, hakuna. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kaangalia suratu Ibrahim aya nambari 7.